Karibu katika Sports Update za Kilimo TV, na hapa tunaenda kuzungumza kuhusiana na ligi za Mapinduzi Cup Mawizara 2026, ambayo mashindano haya yanajumuisha mawizara ambayo yapo katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mashindano haya nikwambie tu, bingwa mtetezi ni Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Vile vile tarehe 21 ya mwezi wa kwanza 2026 mashindano haya yalianza rasmi katika hatua ya 32 bora, na hatua ile tayari tumeshaivuka. Kesho tunaenda kuendelea hatua ya 16 bora. Nikukumbushe tu timu ambazo zilipata kushiriki hatua ya 32 bora na timu gani ambazo zimebahatika ama zimefuzu kuingia hatua ya 16 bora na zile ambazo zimeaga mashindano haya. Magrupu yalikuwa ni manne, group A, B, C na D. Na katika group A kulikuwa na timu ya Kilimo, Nishati ZBS, Afya ZRA na Tawala. Hapa timu ambazo zimeaga mashindano katika hatua ya 32 bora ni ZBS na Tawala. Kwa hiyo timu ya Kilimo, Nishati, Afya na ZRA zimepata kusonga hatua ya 16 bora, ambapo kuanzia kesho tutaanza kuwaona viwanjani. Vile vile group B kulikuwa kuna TRA, Bandari, Habari, ZECO, DINATA na Kamisheni ya Ardhi, ambapo timu ya Habari na DINATA wamepata kuyaaga mashindano haya na kupelekea TRA, Bandari, ZECO na Kamisheni ya Ardhi kusonga katika hatua ya 16 bora. Group C kulikuwa kuna PBZ, Elimu, Mahakama, ZAA, Utumishi na ZFDA, ambapo katika grupu hili timu ya mahakama na utumishi yameaga mashindano na kupelekea timu ya PBZ, Elimu, ZAA, mamlaka ya viwanja vya ndege hii vile vile na ZFDA kusonga katika hatua ya 16 bora. Group D kulikuwa kuna fedha, uchumi wa bluu, mkemia, ZSH na makamu wa pili. Kwa hiyo katika grupu hili timu iliyooga mashindano ni makamu wa pili. Tunajua hii kawaida yake ni kuandaa na kuratibu shughuli mbalimbali za kiserikali. Kwa hiyo kwa awamu hii kwenye michuano hii ya mashindano ya mawizara ama Mapinduzi Cup wanaenda kuandalia mabingwa, na usikute sisi kilimo tutaibuka tena mabingwa kwa awamu hii. Kwa hiyo watatuandalia sherehe namna gani, watatukabidhi kombe letu. Kwa hiyo kwa kuendelea hatua ambayo inaenda kuanza kesho 16 bora, kuna timu za Group A na Group B. Na kwa kupelekea hii michuano huenda haraka haraka kupatikana mshindi, inatarajiwa kuanzia tarehe 3 mwezi wa pili ambapo ni kesho mpaka tarehe 4 ya mwezi wa pili kuwa hatua hii ya 16 itakuwa imemalizika. Hii inawapa fursa nyinyi kujua kuwa mechi hii itakuwa haina home and away, yani marejeano. Home and away ipo lakini itakuwa haina marejeano. Kwa hiyo mchezo ukisha kuchezwa, mtu akisha kumutwa magoli yake, akishapigwa kisawa sawa na timu ambayo imejipanga vizuri na mashindano haya, ajue ndo atakuwa ameshayaaga haya mashindano. Kwa hiyo hatua ya robo fainali itawakutanisha wale ambao wameweza kufuzu katika raundi hiyo ya 16.